Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala ya Mawimbi ya Wiki. Yapo mengi yale ambayo yameweza kujitokeza wiki hii nzima, maswala mazima ya mfumo mpya wa elimu ule ambao umeweza kujitokeza wa vyuo vikuu, lalama nyingi kutoka kwa wazazi na vile vile kubanduliwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza kwa mara ya tatu. Mengi yameweza kujitokeza. Atakayenisaidia kufanya yote ni Fanya Mambo Kinuthia, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Yep.
Tuanze na haya. Sasa hivi kuna mfumo ule ambao umeweza kujitokeza, ule ambao ni mpya sana, ule ambao umeweza kujitokeza wa kuwafadhili wale ambao ni wanafunzi. Nyinyi mkiwa katika shule, katika vyuo vikuu na pia sisi tulikuwa tunafadhiliwa katika ufadhili ule ambao unakopa pesa za serikali kupitia ule mfano, ule mfumo wa HELB, unapata pesa kiurahisi. Sasa hivi mfumo mpya umeweza kujitokeza, wanasema utaweza kurahisisha sana wanafunzi kuweza kusoma vizuri. Pengine unaona vipi wewe kulingana?
Waingereza huwa wanasema if it is working don't fix it. Mfumo uliokuwa ulikuwa unafanya kazi, ingelikuwa afadhali kuuboresha, lakini sio kuumaliza na kuleta mfumo mpya, kwa sababu mfumo huu mpya kwanza kabisa haueleweki, haufahamiki. Wakenya hata wale ambao wanasoma na wale ambao wanaenda kujisajili kupata usaidizi huu hawaelewi jambo linaloendelea. Kwa ningependa kusema kwanza, mfumo huu unakataliwa kwa sababu haueleweki, ni mpya na uliokuweko hauko umefeli, ulikuwa unafanya kazi, labda wangefanya marekebisho kidogo, lakini si kuja na kubadilisha mfumo mzima. Pili, niseme hivi, mimi sijui kwa nini katika nchi hii tunakuja kwanza tunafanya masomo yawe bei kali sana, alafu tunachukua pesa tunaanza kupeana hizi zinaitwa HELB, basari. Kuna basari ya gavana, kuna basari ya seneta, kuna basari ya MCA, kuna basari ya MP. Unapoangalia unakuta zile pesa karibia bilioni 200 ambazo zinapeanwa kiholela holela na watu tofauti wanasiasa ili kujipendekeza kwa wananchi. Ingelikuwa mwafaka kwanza wachukue zile pesa ambazo zinaitwa basari, sijui ya gavana, ya seneta, ya MCA, ya MP, zote waziweke kwa pamoja. Wakishamaliza kuziweka kwa pamoja, wachukue zile hela na waziweke katika vyuo vikuu na mashule hata ya sekondari na shule za msingi, ili fees ambayo sasa itakuwa inadaiwa kila mwanafunzi iwe imepungua kwa kiwango fulani, ili sisi wote kwanza tupunguziwe gharama ambayo tunafaa kulipa ya masomo. Alafu sasa kutoka hapo muanze kufikiria mambo ambayo mtafanya kama haya ambayo mnasema. Lakini kwa sasa ile shida ambayo iko ni unakuta kwanza mnafanya masomo yawe bei ghali sana, alafu nazo pesa za wananchi mnachukua nyingi sana, mnawapa wanasiasa ili ziwe basari. Alafu wanakuja sasa wanajifanya kwamba wanapunguza gharama ya masomo kwa kusaidia watu ambao, na inakuwa ni kama chombo cha kufanya kampeni. Mimi ningependa kwanza kusema tumalize hii maneno ya basari. Pesa zote ambazo zinatumika na wanasiasa kupatia watu tofauti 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 ziwekwe kwa pamoja. Zikishawekwa kwa pamoja, zikusanywe, zitumiwe. Zikusanywe, zitumiwe kusaidia wananchi wote kwa jumla. Pili, hii ambayo mnaita mfumo wa kupeana pesa, kwa kimombo nimesikia wakisema funding model, ambayo wanakutazama wanasema maybe mahitaji yako wewe hayakai kama mahitaji ya mtu fulani. Ningependa kusema hivi, hebu fikiria kijana mdogo ama msichana mdogo ambaye maybe wamekomboa kanyumba ka 2 bedroom hapa Kinoo ama Uthiru, atakapokwenda kujisajili anataka basari, alafu kuje mtoto mmoja labda ametoka North Eastern, naye pia anataka kwenda kujisajili, anataka basari. Unafikiria ni nani atapewa basari? Kwa kawaida kuna hii dhana ya kufikiria kwamba mtoto akitoka kwa pastoralist community labda yeye ana shida sana kuliko mtoto ambaye ametoka hapa Nairobi, Uthiru, Kinoo, hizi vitongoji za Nairobi. Lakini unapofuata kwa makini unakuta yule aliyetoka kule Northeastern labda wana ngamia 10, ng'ombe 200, na kondoo kadhaa. Kwa hivyo ukifanya unaangalia kifedha hawakai ni kama wana fedha. Hata ukionyeshwa nyumba yao inakaa ni kama sio nyumba ambayo inakaa familia ambayo ina fedha. Lakini unapokuwa uko na ngamia 10, uko na ng'ombe, uko na mbuzi, uko na kondoo, basi wewe ni tajiri. Na tena si wawili ama watatu, ni wengi. Yule ambaye anaishi hapa Kinoo anaambiwa mna afford nyumba ya 20,000. Ni ukweli, lakini kale ni kaka 2 bedroom tu kadogo kale kakukimu mahitaji. Unaishi maishi kwa mwezi huu, ukingoja mwezi wa pili, kila mwezi unategemea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo itakuwa vigumu sana kuwa na poverty index ama kitu cha kupima Hali ya umaskini utapimwa vipi? Unajua sio kama nyama unaweka kwa latili unasema hii ni kilo 1, hii ni kilo 2, hii ni kilo 3. Hapa kuna shida, tena ni shida kubwa, kwa sababu kipimo kitakuwa kipi? Mtu atapima vipi umaskini? Mtu atapima vipi mahitaji?
Wacha nikupe. Wacha sasa tuzungumzie hili. Umenena kuhusu iwapo hizo basari zote zingeletwa pamoja kwenye kikapu kimoja ili serikali iweze kuwapa wanafunzi. Lakini serikali katika hii awamu ile ambayo ni ya Rais William Ruto amesema kwamba wameweza kutoa pesa nyingi sana kwa elimu, sekta ya elimu. Wamesema kwamba wametoa takriban shilingi bilioni 600, na siku ya Jumatano akiwa katika kaunti ya Kisii alisema kwamba ameweza kuongeza ule mgao wa wale ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka bilioni 45 ndio hadi 82. Haoni kana kwamba serikali, huu mfumo utakuwa wa manufaa sana ukitazamia kwamba serikali inaendelea kuweza kupump pesa nyingi kwa sekta ya elimu?
Sema kwamba shida sio pesa ambazo zinawekwa katika sekta ya elimu. Swali ni zinazoenda katika sekta ya elimu, nyingi ya hizo pesa zinafanya kazi gani? Na ukiweza kuelewa zinafanya kazi gani katika sekta ya elimu, then itakuwa rahisi kwetu kuweza kujua kama mfumo huu utafanya kazi ama hautafanya kazi. Wanaotumia university students wanasema kwamba mfumo huu sio mzuri. Wanasema mfumo huu unakaa ni kama una mapendeleo, ni kama unachagua kitabaka, ni kama unachagua. Na mimi nauliza swali ambalo ningependa kuuliza. Watu wanaopewa ufadhili huu ni wanafunzi ama ni wazazi? Ni wanafunzi, kwa sababu wamefikisha miaka 18. Sasa ni mwanafunzi mgani tajiri akiwa na miaka 18?
Wanaangalia pesa za mzazi,
Kumbuka kama HELB, nani alikuwa analipa? Ni mzazi ama ni mwanafunzi?
ni mwanafunzi.
Sasa basi anayepewa pesa ni mwanafunzi, wapewe pesa kimo kinachotoshana, kwa sababu atakayelipa ni mwanafunzi. Na wakiwa na miaka 18 bila kuangalia pesa za mzazi, wale wanafunzi wote wanatoshana, hakuna aliye na pesa. Kwa hivyo afadhali hata iwe ni funding ambayo utaregesha, iwe tu bado ni mkopo, lakini iwe mnaangalia mnasema every 18 year old, every 19 year old, every 20 year old, mfuko wao unatoshana. Wapewe pesa zinazotoshana, kwa sababu anayepewa hizi pesa, anayesoma ni mwanafunzi, anayetia sahihi ni mwanafunzi, sio mzazi. Watakapohitimu na kumaliza na kupata ajira kama watapata, basi sasa atakayekuwa akilipa ni nani? Si ni mwanafunzi? Tuache kusema ati tunaangalia uwezo wa mzazi. Tuanze kusema tunasema wanafunzi wetu wanatoshana, na kila atakayejiandikisha aseme anataka anapewa. Kwa sababu ukisema itakuwa ni mkopo ambao utakuwa unalipwa, wazazi ambao wako na uwezo pia wataambia watoto wao, wewe usikope, mimi nitakulipia hadi umalize. Na ni wengi sana wanasomesha watoto wao hivyo. Wanakuambia wewe usikope pesa, njoo kwangu mimi kama mzazi nitakulipia school fees yako yote hadi umalize shule. Ndio iwe wale ambao hawana uwezo ndio wanaenda pale wanakopa, lakini wawe wanapewa pesa ambazo zinatoshana, na wakati wa kulipa huyu mwanafunzi ndio atachukua jukumu la kulipa. Ndio, la kulipa.
Lakini je, unaona kana kwamba mfumo huu wote utazaa matunda kulingana na vile ambavyo inasemekana kwamba ule mkopo ule ambao wale ambao waliweza kusoma miaka yetu wengi wao hawakuwa wanalipa ule mkopo? Unaona kana kwamba itaweza kusuluhisha hii tatizo yote nzima ya kutolipa mkopo baada ya kupewa ile HELB, alafu baadaye tuweze kuwasaidia wale watoto wanaotoka katika familia zile ambazo hazina uwezo?
Kwanza niseme, na nitasema wachache ambao ni kukataa kulipa. Wengi wao sio kukataa kulipa, ni walimaliza masomo ama walifikisha mahali fulani, juu masomo kumaliza tena ni vigumu, lakini walipohitimu wakawa hawajapata nafasi za ajira. Unakuta wengi wao mtu alisomea electronics, alisomea computer, alisomea chochote kile, lakini anafanya kazi ya mjengo, na ni wengi sana. Hapa Kilimani nimekutana na kadhaa, mtu ako na ile baskeli ya deliveries, na yeye mkiongea naye anakuambia niko na degree ya pharmacy. So unapotazama na kuwasikiza, unawaonea huruma. Unaona huyu mtu sio kukataa kulipa, ni kukosa nafasi ya ajira, ni kukosa namna ya kupata pesa za kulipa. Kwa hivyo sasa lazima hata tunapowapeleka watoto wetu shuleni na tunapoongea kuhusu mfumo wa kuwasomesha, tuanze kujiuliza kama serikali na Wakenya, tutafanya nini kupanua nafasi za ajira? Tutafanya nini kupanua uchumi wetu ili wale wanaotoka mashule ama wanaotoka katika vyuo vikuu Wawe na mahali ambapo wanaweza kujishikilia na wawe na uwezo wa kulipa. Kwa lazima sasa tuanze kusema hatutaki even one industry ifunge. Mimi nimeona kadhaa zimeanza kufunga, maduka yanafungwa milango. Mimi maombi yangu ni kwamba kwanza zilizoko zisifunge. Tutafute namna, hata kama ni kudeal na mambo ya ushuru na nini, isifanye mtu yoyote afunge biashara. Pili, fauka ya kutofunga, tuhakikishe kwamba tunaongezea nafasi za kampuni zilizoko, ajira zilizoko, ili watu wetu wanapomaliza wawe na mahali pa kufanya kazi.
Kweli. Tumalize haya ya yale ambayo ni ya masomo, sasa tuangazie siasa na siasa za kaunti ile ambayo ni ya Meru. Gavana Kawira Mwangaza anafikishwa Seneti katika mara ya tatu tangu aweze kuingia mamlakani. Katika jicho la tatu ukiliangalia kaunti ile ya Meru, ni kipi kile ambacho kinauguza kaunti ya Meru?
Mawili. Jambo la kwanza ni utendakazi. Jambo la pili ni siasa. Kawira Mwangaza, unapofika Meru, wengi wanasema kwamba anafanya kazi. Wengi wanamsifia, wanasema kazi yake inaonekana. Shida ni kwamba hata kama unafanya kazi, lazima uwe ukufanya kazi kwako pia unaangalia siasa za kaunti. Wanasiasa huko wanasema nini? Wabunge wanasema nini? Seneta wao wanasema nini? MCAs, wawakilishi wodi wanasema nini? Shida iliyoko kule ni kwamba Kawira Mwangaza hajaweza ile kusema kumanage siasa za pale Meru. Na hiyo ndio kitu ambacho kinamsumbua. Juu lazima ukiwa mtu ambaye umechaguliwa na wananchi uweze kufanya kazi na uweze kumanage siasa. Na ndio maana hata rais pale juu, Rais William Samoei Arap Ruto, anapofanya kile anachofanya kila wakati huwa anajikumbusha kumanage siasa. Ana manage uongozi alafu anajikumbusha kwenda kumanage siasa. Na unamuona kila wakati yako around the country akienda kumanage siasa. Lazima tufike hapo kama Wakenya. Tujiulize, je, tutafanya nini ili tuweze kumanage siasa zetu? Na Kawira Mwangaza, hesabu ya kumanage siasa ameshindwa. Ndio.
Lakini amefanya kazi huyo gavana, kwa sababu kuna mambo mengi yale ambayo yanajitokeza. Inasemekana kwamba ni viongozi wale ambao wa awali wakiongozwa na Kathuri Murungi na wale wengine akina Mithika Linturi na walioondoka awali, hao ndio wale ambao wanajaribu kuweza kumsukuma. Au ni hivi kwamba eneo la Meru uongozi wa wanawake haukubaliki? Pengine hiyo ndio sababu.
Pale Meru kidogo ni kama pale Kisii. Kupata akina mama ambao wamechaguliwa ni nadra sana. Ni jambo ambalo wale wanaoishi pale ama wakazi wa Meru hawajakumbatia kabisa. Kwa hivyo hata Kawira nini Mwangaza alipokuja ikawa ni vigumu kwao kukubali kwamba wataongozwa na mama. Hilo ni jambo la msingi. Pili ni kwamba unajua, samahani, katika hizi kaunti kunazo pesa. Pesa ambazo magavana wengine wameanza kama ni wodi. Nilipoongea na wawakilishi wodi kadhaa wanasema Kawira Mwangaza akitaka kufungua mradi wa maendeleo kama kwa sehemu ambayo wewe umechaguliwa kama mwakilishi wodi, kwa mara nyingi hakushirikishi wewe kama uliyechaguliwa pale. Unakuja, yeye anakuja anasema hii ni project ya governor. Na wawakilishi wodi wanasikia uchungu kwa sababu yeye ndio alichaguliwa pale. Sasa ingekuwa vizuri kama angekuwa anashirikiana na wao. Anaambia mimi nakuja kufungua hata kama ni bwawa la maji, nakuja kufungua kitu fulani hata kama ni shule. Na anapokuja anahakikisha kwamba wawakilishi wodi wanajumuishwa, wanashirikiana, wanashauriana. Hata akija kwa ile hafla mwakilishi wodi anapata nafasi ya kuongea kwanza ili amkaribishe gavana. Recognition, kumtambua kiongozi aliyechaguliwa kwa sehemu fulani huwa hakukugharimu chochote, lakini inakuwa vigumu kwa Kawira Mwangaza kufanya hivi na watu kama hao. Kwa hivyo unakuta kila wakati impeachment, kila wakati impeachment.
Ungetaka Kawira Mwangaza abanduliwe kama kiongozi?
Simtakii yoyote mabaya, lakini ningependa watu wa Meru wapate kujivunia kura zao, waseme tulipopiga kura, kupiga kwetu kura kumetusaidia. Kwa hivyo ningetaka watu wa Meru wapate barabara, wapate stima, wapate maji, wapate maendeleo ambayo kila mtu anatamani. Na hizo vitu zote huwa zinapatikana wakati ambapo kuna ushirikiano, wakati ambapo watu wanaweza kufanya kazi kwa pamoja.
Sasa hivi kuna pendekezo lile ambalo limeweza kutokezwa Kutoka kwa baadhi ya maseneta kwamba kaunti ya Meru sasa iweze kuvunjiliwa mbali. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza pia aliweza kusema kwamba kaunti iweze kuvunjiliwa mbali. Pengine hiyo ndio sasa suluhu kamili la mwisho.
Kaunti kuvunjiliwa mbali, kana kwamba ni hawakubaliani kisiasa. Hata yeye Kawira Mwangaza anaweza kujiuliza swali. Labda achukue kama wiki moja ama mbili za kuingia mashinani na kujua kama bado wapiga kura wanamtaka ama hawamtaki. Ingelikuwa mimi yeye, ningejituma kwa wapiga kura. Wapiga kura nikiona hawaridhishwi na mimi, mimi nitajiuzulu. Hiyo ofisi ni ya raia, si yangu, si lazima nikalie, hapana. Lakini wapiga kura wakisema bado tuna imani na wewe na bado tunataka ubaki, basi nitapigana. Nitapenda pale Seneti nijipiganie. Wakisema kaunti ivunjwe, nitakataa ivunjwe. Lakini kwa mara nyingi unakuta mtu amepoteza ile favor na watu, amepoteza ile trust ya watu, na labda bado anataka kwenda kujisingizia kama kiongozi ya watu. Kwa sababu ni rahisi sana kuchaguliwa. Unachaguliwa, lakini baada ya mwaka mmoja unakuta watu hawana imani na wewe. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu kuwa anajiangalia. Kuwa anajiangalia.
Tumalizie na haya ya Kawira na serikali za kaunti. Kumekuwa na pendekezo hizi kaunti sasa ziweze kuletwa katika majimbo yale ambayo yalikuwa awali. Inasemekana kwamba ufisadi umekuwa mwingi. Je, hizi serikali za kaunti ni vyema tuendelee nazo au kwa sababu kumekuwa na so many impeachment motions zile ambazo zimekuwa zikijitokeza, ni wakati mzuri kama taifa tuweze sasa kuzungumzia vizuri kuhusu kuondoa hizi makaunti zote 47 tuweze kuunda majimbo yale ambayo yalikuwa hapo awali?
La hasha, zisiondolewe. Unajua wale wanaosoma Biblia kuna wakati Yesu alikuwa anasulubiwa. Na wakati huo ulipofika wengine wakakuja wakaulizwa mnataka Yesu ama Baraba, wakasema Baraba. Katika kila uchaguzi kunakuwa na viongozi wakora wawili watatu. Alafu kuna viongozi wazuri wenye historia njema ambao wako na mipango mizuri na nia njema. Kwa kawaida Wakenya huwa wanachagua wakora. Wanaacha yule mzuri. Alafu baadaye wanaanza kusema huyu mtu ni mbaya. President Emilio Mwai Kibaki alituongoza na katiba ile nzee. Ilikuwa na zile zile nguvu ambazo President Moi alikuwa nazo. Lakini Kibaki hakutumia udhalimu kama ule wa President Moi. Alikuwa kiongozi mnyenyekevu. Ulikuwa unamchora, unamtukana, alafu anakuja anasema pubavu. Na amemaliza. Wakati huu haijalishi kama tuna katiba ya aina gani ama mfumo wa aina gani. Hapa Makueni, na mimi simpigii debe, former governor Kivutha Kibwana alifanya mambo ya maajabu. Alitengeneza ajira, alitengeneza hospitali. Ikawa sasa mtu haendi mbali sana kupata matibabu, na akifika pale dawa ziko. Wodi akatengeneza. Yaani ukiwa na kiongozi anayefaa, hata uwe kuna haujatengeneza sheria ya kusema usiibe. Kama mtu kwa roho yake ni kiongozi mwema ambaye hapendi ufisadi, atakuwa anawaita anawaambia, tumefanya kazi na zile bilioni mlinipea 3 na kumebaki milioni 600. Lakini sasa wale viongozi tuko nao, hii bilioni 3 haionekani, haifanyi kazi na bado mnaitishwa nyingine. Kwa hivyo lazima sasa tujiulize, uchaguzi unakuja 2027. Kwa jamii yenyu kuna mtu ambaye mnajua hata ukaliacha tunda lako nje for 3 days haezi akaiba, labda aokote akuletee. Huyo ndio mnafaa kuchagua kuwe gavana. Kwa jamii zote sisi wa Kenya tunajua kuna yule taxi driver mwaminifu sana. Kuna yule, yani tuanze kujiuliza ni watu wagani walio waaminifu. Ili kuwe na sheria kusiwe na sheria, they will do the right thing. Hao ndio viongozi tunafaa kuchagua. Na mkifanya hivyo, ndio nimepatia example ya Mwai Kibaki. Katiba alikuwa nayo iliyompa nguvu sana, hakuitumia kama Moi.
Kweli.
Sasa wengine sasa lazima uwapatie katiba kali sana inayowachunga sana ili wachunge wananchi. Tunahitaji kiongozi ambaye anasema mimi sitafanya corruption, sio kwa sababu mnaniona na sio kwa sababu sheria iko, ni kwa sababu katika roho yangu si kabisa siwezi kubali. Muwe mnaniona, muwe hamunioni, sitaiba pesa za wananchi. Na wako, hao Wakenya wako, sio wengi lakini wako. Tutakapoenda kuchagua MCA, senator, governor, MP hadi president, na waomba 2027, tafutani watu wa maadili mema.
Na Kenya itaenda mbele.
Shikilia hapo, awamu ya kwanza hiyo. Awamu ya pili za kuzungumzia haya, wewe ni mwanachama wa Jubilee, sidhani kama unaweza kutoka.
Nitajibu.
Haya, iwapo wewe ni mwanachama wa Jubilee, je, umehisi kana kwamba mmeweza kuchezwa na viongozi wale ambao ni wa ODM na usemi ambao uliweza kujitokeza kwa Raila Odinga kwamba aliweza kuzungumzia kinara wenyu kuhusu kuundwa kwa hili baraza nzima la mawaziri? Je, mnahisi kama ni ukweli au mlichezwa katika awamu ya pili? Hayo na mengine mengi. Karibu tena kwenye awamu ya pili, una nafasi ya kulonga nasi, mwanya upo 0782705705. Fanya mambo sasa, tufanye haya mambo yanayohusu kama nyinyi kama muungano wa Azimio, bado muungano wa Azimio upo?
Muungano wa Azimio ulifariki straightforward, kwa sababu Azimio la Umoja ilikuwa Jubilee, ilikuwa Wiper, ilikuwa NARC Kenya, ilikuwa vyama vingine na pia ODM. Tunapotazama ODM, Azimio la Umoja walikuwa wamesema nini? Hawawezi fanya kazi na UDA. So wanapojipata wanafanya kazi na Kenya Kwanza, inamaanisha Azimio la Umoja halipo. Kwa hivyo ningependa kusema Azimio iliisha, na si jambo la ajabu. Kulikuwa na CORD, CORD ilikufa. Kulikuwa na NASA, NASA ilikufa. Sasa kuna Azimio la Umoja na Azimio la Umoja litakufa. Vyama tanzu vinaweza baki, labda ODM itajira. Unajua after CORD kuisha, ODM ilibaki. NASA ikaisha, ODM ilibaki, Wiper ilibaki. Ningependa kusema wacha tuwapatie nafasi tuone, lakini Azimio jinsi ilivyokuwa, tusidanganyane, haipo.
Kama haipo, baada ya mmoja kuweza kujiondoa na mmoja yule ambaye alikuwa anaonekana kama ndio jogoo wa Azimio, alikuwa na wanachama wengi ndio ODM, akaondoka, akaweza kuondoka, ijapokuwa anasema bado wapo katika muungano wa Azimio, na vile vile wanasema kwamba wapo upinzani na hawako serikalini. Mwanzo ukiangalia usemi wa Raila Odinga, wapo kwenye upinzani na vile vile hawapo kwenye serikalini, japo wanasaidia, waliweza kuipa serikali wale ambao ni viongozi walio na tajriba. Unahisi kana kwamba usemi huo ni ukweli?
Nikubalishe niseme kwamba tunapoketi hapa na kuongea kuhusu haya maneno, mimi kwa akili yangu huwa nachanganyikiwa kidogo. Na nachanganyikiwa kwa sababu nasema unajua kuna mnyama ama ni mnyama juu sio mdudu, anaitwa chura. Chura ni amphibian. Amphibian anakaa kwa maji na anakaa kwa ardhi kavu. Sasa ni hapa wanasiasa wetu sasa wamekuwa amphibians wote. Wote ni kama chura, wako ndani ya maji na wako katika nchi kavu. Lazima ufike mahali ufanye maamuzi. Na wanasiasa huwezi kuwa wewe ni government na wewe ni opposition. In fact, nilisema nitajitolea mimi kama Fanya Mambo. Nimekuwa nikitafuta mwavuli na kiti. Niende niandike pale town karibu na ile statue ya Kimathi. Niweke hapo kiti na mwavuli. Niandike Office of the Official Opposition, self-appointed. Na nijiajiri niseme mimi ndio self. Kwa sababu hatuwezi kaa bila opposition. So mimi nasema mimi nitajitolea kwa sababu nikingoja nipate ofisi, nipate gari, nipate mshahara, mimi sitaki. Nyinyi wa Kenya nikipata ka desk niweke hapo kwa statue ya Kimathi hapo na niseme ni siku gani, maybe 2 days a week. Muwe mnaniletea, najua Kanjo watanifurusha tu, lakini nitaanza. Muwe mnaniletea maoni yenu yote, sisi tunaenda tunaangalia yale ambayo ni ya ukweli, tunakuja tunafanya opposition. Kwa sababu lazima kuwe na opposition. Kwa njia ya kifupi mimi najitolea. Na ningesema kitu ambacho tunahitaji ni mtu tu atajitolea. Hata labda nitaweka kapebi hapo mko mnatumia shilingi 10, shilingi 15 ili naweza kujiendeleza na kufanya kazi ya opposition. Lazima tuwe na opposition katika nchi hii na kwa sasa hatuna.
Unadhani Raila Odinga aliwasaliti wale ambao ni vinara wa vyama tanzu vya Azimio, ikitazamiwa kwamba yule ambaye ni kinara wa DAP Kenya Eugene Wamalwa alisema kwamba waliweza kusalitiwa? Unadhani ni ukweli kama Raila aliweza kuwasaliti hao wale ambao ni viongozi wa Azimio wengine?
Mimi sioni kama kwamba aliwasaliti. Kila mtu kuna kile kitu anatafuta katika hii dunia. Wewe ukishapata chako unaelekea. Ni kama tukue bachelors. Tuko bachelors 10. Wewe ujaluo upate bibi, ajaluo apate bibi, nianza kusema anasaliti bachelors club, sasa amepata bibi. Maisha yako lazima yaendelee. Maisha ya wale wengine lazima yaendelee. Mimi nimekuja kujua unapokuwa na matarajio, kuwa na matarajio kwa maisha yako, usiwe na matarajio kwa maisha ya watu wengine. They will let you down, utakuwa frustrated na utakasirika. Unapokaa chini kufanya mapango yoyote na mtu yoyote, ujue kwamba huyu ni binadamu. Na binadamu kuna bei yake huwa inafika, unasikia ametoka. Na hiyo ni kawaida.
Kila mahali. Kuna mahali itafika hata football team, oh, mko na player mnasikia amefika bei, amenunuliwa. Utasema wamewasaliti. Na nyinyi mnamweka hapa hamumpi bei yake. Mimi ningependa kusema unaposhirikiana na watu usiwe na matumaini. Unashirikiana na watu lakini ujue wakati utafika, bei yao itafika na wataenda.
Kwa hivyo kama nakuelewa unasema baba ni mbinafsi.
Ubinafsi wake siuoni. Kuna wakati niliongea kuhusu baba na mimi huwa simtetei na hata ajui, lakini ningependa kusema hivi. Wakati uchaguzi ulifanywa 2022 August, baba alinyamaza kabisa hadi Januari. Wakenya walisema nini? Oh, baba amenyamaza, baba hana haja na sisi, baba ni mbaya, serikali inatupeleka vibaya. Baba akaleta maandamano early 2023, unakumbuka? Baba ni mbaya, ameleta maandamano, anaharibu duka, tutajilinda, tutatengeneza jeshi, tupige watu wa baba. Baba akanyamaza akasema poleni, maandamano ni mbaya, nimeacha. Basi wacheni tuzungumze na William Ruto. Hapana, anataka handshake, anataka kuingia kwa serikali. Okay, hamtaki ninyamaze, hamtaki nifanye maandamano, hamtaki nifanye handshake. Baba akarudi kunyamaza. Akaambiliwa kitu cha African Union. Oh, amenunuliwa, anataka kwenda African Union, afadhali baba asiende. Sasa baba akajiuliza, hizo zote mmekataa mpaka kwenda African Union hamtaki. Akanyamaza akasema hata anaweza kataa African Union. Hapana, huyu ni kigeugeu, sasa anataka kukataa ndio asumbue Ruto. Baba akanyamaza akasema sawa, mmekataa yote tano. Gen Z wakaleta protest. Wakaambia baba nini? Nyamaza tukuonyeshe vile protest tufanywe. So baba kept quiet na akaanza kuandika notes. Baba anaona nchi inaharibiwa, inaharibiwa na Gen Z, haezi ongea, kwani yeye ni mtu aina gani? Baba anakuja anaongea anasema basi tufanye mazungumzo kati ya Gen Z na rais. Oh, sasa anataka kuwa opportunist, aingie kwa serikali. Sasa baba anakuja anauliza, kila kitu nafanya mnasema ni kibaya. Akamalizia akaambiwa sasa alete watu wa kuingia kwa serikali. Akasema niko na conditions. Conditions, lazima tupate fidia ya Gen Z waliouliwa, lazima polisi waliowaua wapate nini. Oh, he's giving conditions. Baba ni mtu aina gani? Kwa nini apatie Ruto? So baba akauliza, kunacho chochote ambacho mimi hufanya ambacho ni kizuri kwenyu? Maandamano mnaitisha, juu mafuta imefika 220 na unga ilikuwa bei kali. Nikileta mnasema mimi ni mbaya, nikinyamaza mimi ni mbaya, nikishiriki mazungumzo ya Gen Z mimi ni mbaya, nikinyamaza naambiwa nimelipwa, nikienda AU mimi najipenda, nikikataa AU mimi ni kigeuke. Yaani hakuna chochote baba amewahi fanya katika nchi ambacho kinakubalika. Baba sasa nakwambia, kwa bahati mbaya akikuwa mgonjwa apelekwe China ama kwingine ama India ama Dubai kutibiwa. Oh, anajifanya ni mgonjwa, hata akienda kwa bahati mzuri apone. Ah, afadhali angekufa, kwa nini amepona? Haya, angeenda kwa bahati mbaya, kwa sababu Mungu ni Mungu, achukue roho yake na apumzishe. Oh, baba ametukosea, kwa nini amekufa? Angeishi kidogo. There is nothing ambayo baba anafanya ambayo inafaa machoni pa Wakenya. Chochote afanyacho yeye upigwa. Akinyamaza anapigwa, akijaribu anapigwa, akifanya maandamano anapigwa, asipofanya anapigwa, akienda African Union ni mbaya, asipoenda ni mbaya, akishirikiana na Ruto ni mbaya, asiposhirikiana ni mbaya. Sasa mnataka baba afanye nini? Si mtu aende achukue matope ajiundie kababa kake, kababa ajiundie, akuwa anakaambia vile katafanya. Kila mtu aende achukue matope yake ajiundie, ama mtu achukue baba yake ampeleke afanye zile vitu anataka Raila afanye, kwa sababu kila mtu hapa kama baba yako hajafariki yuko hai. Yale mambo mnataka Raila Amolo Odinga afanye, akipatieni tu baba yenu muone kama ataweza. Una imagine your own father, wewe msikilizaji, leo kila kitu anafanya anaambiwa ni kibaya, na hata akinyamaza ni mbaya. Akikuwa mgonjwa amejifanya, akikufa anajikufisha, hajakufa huyu. Sasa mimi siwezi taka kuwa baba, kwa sababu hakuna chochote ambacho amefanya ambacho wananchi wamekubaliana na yeye.
Haya, sijui kama umeweza kumtetea baba au unamtetea babu, japo utaweza kuzungumza mengine. Sasa serikali imeweza kujitokeza ile ambayo inasemekana kwamba ni serikali ya muungano. Mwanzo kama Mkenya unahisi kana kwamba hii ni serikali ya muungano baada ya kuweza kuwaleta wale ambao ni viongozi wa ODM serikalini?
Ni muungano wa wanasiasa. Mimi nilitamani mpaka leo kutakuwa na serikali ya hasla, mama mboga atakuwa, kinyozi atakuwa, dereva wa taxi atakuwa. Sijaona serikali ambayo mliahidiwa ya hasla. Lakini kidogo naona labda Joho ni hasla. Maybe Muturi labda sasa yeye ndio kinyozi, maybe Oparanya labda ni mtu wa kuuza mitura, sijui, kwa sababu hatujaona ushirikishi. Hata nilisikia the cheapest, the poorest alisema ako na 32 million lakini hajai kuwa na gari. Sasa nikashindwa. Lakini yote tisa ni kwamba huu ni muungano wa wanasiasa kujipanga for 2027. Ndio.
Sasa hivi inasemekana kwamba na tuliweza kumwona siku ya Jumatano waziri yule ambao sasa hivi ameweza kuteuliwa, Wandayi alisema kwamba katika ile wizara ya kawi atashusha, atahakikisha kwamba bei ya stima imeweza kushuka. Unadhani kama muungano huu ule ambao umeweza kutengenezwa na hii serikali ya muungano itaweza kutekeleza kile ambacho Wakenya walikuwa wameenda barabarani kuandamania?
Nafurahia sana kwa sababu William Samoei Ruto nilisema uongozi wake unaweza kuuliza maswali, lakini kwa siasa anajua. Akaangalia maandamano sana sana yanatokea wapi? Yanatokea kuhusu bei ya stima, bei ya chakula, bei ya gharama ya mafuta na mambo kama hayo. Akasema sawa, kawi nitampa nani? Opposition. Sasa maswali yakitokea, finance nitampa nani? Si mlisema finance bill nini nini? Si nyinyi ndio mnanisumbua? Wacha niwapatie. Sasa wakati utakapofika 2027, William Samoei Ruto atakuwa mtu msafi sana. Ndio atakuja anaambia, ehe, sasa hii finance bill mnataka kulipiga, nani alitengeneza? John Mbadi. John Mbadi ni wa wapi? Si ni mtu yenyu nyinyi watu wa Kisumu? Kwa hivyo mtu yenyu ndio anakandamiza nyinyi. He's done. Anakuja Mount Kenya anasema, hey, Ministry ya Finance tulikuwa na nani? Kila mtu anataja anasema ni watu wenyu. Kuna mahali atafika atasema mimi sikuwa na ubaya. Hata hii bei ya petroli inapanda, ulizeni Eliud Owalo. I mean, ulizeni minister wa kwenyu nani, Wandayi.
Wandayi.
Kwa hivyo itakuwa vigumu sana kwa wale watu ambao wanachagua hawa vigogo wa kisiasa kusema kwamba sio mtu wao aliyefanya bei ya hizi vitu ziende juu.
Ukiangalia katika jicho la nne sasa katika maswala haya, umesema kwamba ni muungano wa viongozi wa kisiasa. Kiongozi wa kisiasa upande wenyu katika chama cha Jubilee ni Uhuru Kenyatta, na inasemekana kwamba sasa haya ni maneno ya Raila Odinga, waliweza kupigania na simu, alafu akamwambia amtafute Ruto. Kwa hivyo hata Uhuru yeye mwenyewe alikuwa katika hii maswala mazima ya kutengeneza muungano ule ambao ni wa serikali ya muungano.
Ningependa kusema kwamba Uhuru Muigai Kenyatta sio muoga, na kila anachopenda kusema yeye husema, tena yeye husema peupe. Angelikuwa ako katika mpango huu wa kuingia katika serikali hii, angeongea. Uhuru sio mtu wa kujificha, angesema. Mimi kwa mawazo yangu nashindwa, Uhuru ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 10, ni nini hicho atataka? Kiti cha uminista apeleke wapi? Kiti cha CS atafanyia nini? Wanasema oh, apewe CS moja ama wawili, ni sawa. Juu wengi wanafikiri ukipewa CS labda kuna pesa zitakuwa zinatoka kwa zile wizara. Lakini sasa ni wizara gani iko na pesa zinafikia hata thuluthi ya pesa ambazo Uhuru Muigai Kenyatta ako nazo? Sasa hii wizara zitamsaidia na nini? Ushawishi, anataka ushawishi wa nini? Afrika mzima na nchi mzima na dunia mzima, Uhuru Muigai Kenyatta anaheshimika. Hahitaji chochote kutoka kwa serikali ili apate heshima yake. Yeye hata angekuwa ni anatafuta kiti cha African Union angekuwa alipata asubuhi. Hangekuwa na mpinzani. Unaona? Kwa hivyo Uhuru Muigai Kenyatta hahitaji chochote kutoka kwa serikali hii. In fact, the only thing Uhuru angesema anapenda serikali ya William Ruto impe ni nchi iwe na amani. Ili wananchi ambao Uhuru aliwapenda sana wasiumizane na wasifariki. It's the only thing you can do to a retired president. Muweke nchi kwa amani. Lakini hakuna kitu mtapea Uhuru kwa hii serikali mfurahishe. Ni nini mtampea? Yeye ndio alikuwa anapeana viti za minister. Utampea apeleke wapi, afanyie nini? Yeah.
Nadhani baba ni mwongo.
Waliponena kwa simu, baba alisema kwamba wameongea kwa simu na kwamba ameambiwa ana baraka za Uhuru Muigai Kenyatta. Ningependa kusema kwamba sikuwa pale. Kwa hivyo sitakubali na sitakanusha. Lakini ukweli utajidhihirisha. Unajua wakati mwingine huwa tunakimbilia tunataka kujua ukweli sahi sahi. Mimi huambia watu hata kwa boma yako, ukiona bibi amefika na hayuko tayari kukuambia kitu, usimshurutishe, niambie sahi ama uende kwenyu. Tulia, labda hata kutokukuambia kwake anakulinda roho yako. Labda amesikia mengi machafu kule, bibi yako anakutazama anakupenda, alisikia mlikuwa na bibi ya jirani, hataki kwanza kutoa yale maneno. Naona mshurutisho, unamwambia sema saa hii.
Uhuru Muigai Kenyatta ana sababu zake za kimsingi za kunyamaza. And sometimes inafadhali watu wafikirie kwamba wewe ni mpumbavu kuliko ufungue mdomo alafu confirm kwamba wewe ni mpumbavu. Sasa Uhuru Muigai Kenyatta amenyamaza, anataka kwanza aone vile mnaenda, lakini wakati ukifika wa kuongea niko sure ataongea.
Wakati Uhuru wa kufika kuzungumza, tunatumai kwamba kwa sababu yeye ni mwanasiasa atazungumzia pale katika mwaka 2026. Sasa tuzungumzie kutoka eneo lile ambalo analitoka. Uhusiano wake na Gachagua hatujui vile ambavyo upo, japo uhusiano wa rais na Gachagua unaonekana ni kana kwamba unatikisika na kumekuwa na madai kwamba anataka kubanduliwa. Mwanzo naamini ni ukweli, kwa sababu inasemekana kwamba baada ya msemo ule wameweza sasa kuweza kuweka kando, kwa sababu ule umaarufu wa Gachagua unaendelea kuongezeka katika eneo la Mlima Kenya. Mwanzo wa kumbandua Gachagua nadhani ilikuwa ni narrative ya ukweli.
Sasa nilikuwa nasema kwamba lakini okay, kunapokuwa na any national function, kwa kawaida makamu wa rais huwa anaongea kabla ya rais, alafu anamkaribisha rais kwa sababu ndiye boss wake, rais anamalizia. Lakini wanapoenda mikutano ya Mount Kenya, rais ndio huwa ana introduce Gachagua kwa wananchi, anasema tuko na deputy president hapa, asalimie nyinyi. Yaani anavyojaribu kuonyesha ni kwamba nyinyi mlima, nyinyi ni watu wangu, mimi kama rais, na Gachagua mimi nitawa introduce Gachagua kwenyu nyinyi. It's a very serious situation na lazima Deputy President Rigathi Gachagua afikirie hapo sana. Pili niseme hivi. Sasa hii kwangu, kwa maoni yangu, hii vote of no confidence ilikuwa ni kama impeachment, ilikuwa ni kama njia ya kumweka mahali pake, kwa sababu alikuwa ameanza kuzunguka sana mahali kote Kenya, ni kama anajitafutia kura. Sasa akienda anaambiwa, Honorable Rigathi Gachagua, we want you to go to Mombasa. Anasema, Your Excellency, nilikuwa naenda Kakamega. Anaambiwa, unajua tuko na numbers, unajua tunaweza kukuimpeach, hebu enda Kakamega. So itabidi aende Kakamega. Kwa sasa mahali yuko ni kama checkmate. Kila ponajaribu kuongea unaambiwa Azimio walitujoin, numbers ziko, kukuimpeach ni haraka. Sasa for the next 2-3 years Deputy President Rigathi Gachagua atakuwa anafanya jinsi anavyoambiwa. Kuja kwake na chama kingine bado ni kitu ambacho hatuone kwa sasa, kwa sababu hajaonyesha ule upendo wa kutaka kujitoa katika minyororo ya Kenya Kwanza. Ye mwenyewe anaonekana kwamba hajaridhiki nyumbani, hafurahii katika chama chao, na mara kwa mara anaongea anasema, oh, bodyguard wangu, oh, risasi, oh, karibu auliwe, watu wananitishia. Alafu after 2 days mnamkuta tena na Rais Mount Kenya, wanasema jaba neno, huyu ndio mlichagua, huyu ndio mnapenda. Sasa kwetu kidogo tunachanganyikiwa, kwa sababu wewe unakuja mwenyewe unatuambia, unajua haya ni maneno yeye tunaweza mnukuu, na hata hizo video umeziona akisema bodyguard wake alipigwa risasi na serikali gani hii. Alafu anakuja Mount Kenya after 2 days, jaba neno, hiyo ndio mlichagua, mnamupenda, mtamchagua tena. So unamwangalia deputy president unajiuliza, sasa tutafuata yake ipi? Tutafuata anayosema kwamba anawindwa na anataka kuuliwa, ama tutafuata kusema kwake kwamba yeye na President William Ruto wako pamoja katika serikali na watafanya kazi kwa pamoja? Unakumbuka akiwaambia watu au maoni yenu yakae kwa WhatsApp group wakiwa na bosi yake pale. Yaani alikuwa anamaanisha kwamba amefika mahali ameanza kuwapigia kelele wanaosema watamfurusha kazini, na anawapigia mbele ya bosi yake ambaye ni rais. Lakini tena baada ya muda mfupi anakuja anasema wale wale watu wanataka kumuua, ndio maana wamempiga bodyguard wake risasi. Kwa hivyo Gachagua lazima ufike mahali ufanye maamuzi, na ufanye maamuzi ya mapema. Wakenya wanapenda mtu mwenye kufanya maamuzi, na sisi hatutakuamulia. Ukiamua kukaa na President William Ruto, baraka una kona zetu, kuna matokeo yake. Ukiamua kwenda kivyako na kuunda chama yako na kutafuta, kuna matokeo yake pia. Sisi tutakutazama tu.
Tumalize na hili, unadhani kana kwamba kuna mkono wa Rais William Ruto hapa
Wapi?
katika kumfurusha Gachagua?
Ningependa kusema hivi, ningelikuwa mimi ni rais na nisikie deputy president ambaye aliniletea 3.7 million votes kutoka mlimani, nisikie kwamba deputy president wangu anataka kufurushwa kazini, nitasimama mchana peupe niseme mimi kama president I do not support the idea ya deputy wangu kuimpeachiwa, na niseme wale ambao wako na hiyo wajue mimi hawana baraka zangu. Siwezi kuwakataza haki yenu ya kidemokrasia ya kutaka kumfurusha, lakini mimi kama rais siko katika mpango huo. Angeliyasema hayo maneno yangebadilisha mambo mengi.
Lakini kwa sababu hajayasema na kwa sababu hajasema kwamba yeye haungani na wao, watu wanajiuliza, ingelikuwa ni wewe na bibi yako huku kila mtu anasema mambo kumhusu, mpaka anasema watakuja kwa nyumba yako watoe bibi yako, aungeongea? Utasema bibi ni wangu, ako kwa nyumba yangu, na ukitaka kuja kuguza bibi yangu, come through me. Lakini bibi yako atasikiaji kila mahali, kila mtu jirani anakuja anasema huyu mwanamke tutamtoa kwa nyumba yako. Alafu anaona pia bwana yake ambaye alimtoa kwao akamleta hapa hatokelei, hajitokezi kabisa kumlinda. Huyo bibi atasikia vipi? Atabaki na machozi. Kwa hivyo lazima rais atangaze msimamo wake ili watu wajue mahali ambapo yuko. Kwa jambo la muhimu kama hili, watu wanataka kujua kama yeye yuko pamoja na wanaotaka kumfurusha ama hayuko pamoja na wao.
Asante, tunafungia kazi hapo. Nimekuwa naye Fanya Mambo Kinuthia, tumeweza kuzungumzia mengi. Wiki ijayo, baada ya ule ambao ni mswada wa kumbandua Kawira Mwangaza kuweza kuwasilishwa katika majengo ya bunge la Seneti, tutaweza kurejea hapa siku ya Ijumaa, tutaweza kumtafuta mmoja wa mwakilishi wadi kutoka eneo hilo, tujue sababu zao ni zipi. Hapo ndio tunafungia kazi. Nimekuwa wako Zablon Macharia, kuwa na usiku mwanana na kwaheri.